Nisikilize vizuri kwa ninavyokufahamu na kipimo hichi kinavyoonyesha ni negative nzuri sana. Kwa ushauri wangu, kuanzia leo
Okay.
usiwe na mahusiano ya mtu yote kingono mpaka miezi 3 itimie. Huo ndio ushauri muhimu. Kwa hiyo tutapima tena mwisho wa mwezi wa 3 kuhakiki ndani ya hii miezi 3 kama ni negative. Lakini ukishare itaonesha tu damu tulivyoweka mwanzo imekwenda moja kwa moja kutengeneza neno negative. Sasa ikipokea message nyingine itaanza damu kuwa nzito.
Umechanganya damu.
Kwa itapokuwa nzito tutarudi, na tukirudi kuipata tena negative ni ngumu.
Mm.
Sasa ushaona hivi tu, tafuta sehemu nyingine ukatumia dawa, maana sintoku au nitakuchaji pesa ambayo hutoweza kuzilipa. Kwa hiyo mradi tumefika hapa miezi 3 kuna uhai sio mingi.
Mm.
Kwa hivyo vumilia miezi 3, sheria miezi 3 utakuwa huru moja kwa moja kufanya shughuli zako. Kwa hiyo
Oh, shukrani. Yeah.
ushauri wangu ni huo tu.
Nitazingatia. Sawa.
Lakini kunywa sana juisi ya mchicha, unachemsha mchicha kidogo na ukamua, baada ya kusaga unapata angalau kwa siku upate glasi moja ya juisi ya mchicha.
Juisi ya mchicha. Okay.
Mida mizuri kwenye saa 9, saa 10, 9, 10.
Nitaipata hiyo. Na kitunguu changu ndio nacho fresh. Au?
Ya, negative tayari, maana tulikuwa tunasema kuongeza tu vitamin C kwa njia hiyo ili tuweze kupata negative. Kwa hiyo tumeshapata negative. Kwa hiyo cha msingi ni hiyo. Na wala usidanganye kutumia kondomu.
Sihangaiki nalo hilo jambo. Na mwezi wa pili.
Na hiyo sijui ni wewe, lakini ndo ninakwambia, sio najua gharama yake ni kubwa.
Tumeweza huko ilipotoka pagumu tutafika. Kwa mtihani.
Gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ni bora ujizuie kwa muda mfupi ili uhakikishe, na dawa unatumia mara moja, si mara mbili tena. Dawa utakuwa unatumia asubuhi tu.
Ah, okay. Zote.
Na zote asubuhi. Ukimaliza asubuhi mpaka kesho tena asubuhi.
Kama ni moja. Ah,
Mpaka kesho tena asubuhi.
okay. Na kitunguu changu vile vile?
Kwa muda kipindi sio mbaya, kwa sababu unazidi kuimarisha vitamin C mwilini.
Ah, okay. Wow, na uji wangu kama kawaida.
Ni uji tu unatumia.